Basi ujumbe wetu wa leo ni jinsi ya kuwa mbali na uonevu wa shetani. Ndio ujumbe ambao utakuwa nao katika siku hii ya leo. Katika kitabu cha Isaya 54, Isaya 54 mstari wa 14 mpaka wa 17. Biblia inasema hivi: utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hutaogopa, na mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia. Mstari wa 15, tazama yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Watu wowote watakaokusanyana juu yako wataanguka kwa ajili yako. Mstari wa 16, tazama nimemuumba mhunzi afukutaye moto wa makaa, akatoa silaha kwa kazi yake, nami nimemuumba mharibu ili aharibu. Samahani. Mstari wa 17, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana wa majeshi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwenye dunia ambayo tunaishi, ambayo tumezungukwa na vitu vingi na mambo mengi, na katika dunia ambayo tunaishi kuna watu ambao wanapenda kuwaonea watu wengine, lakini kuna watu ambao wanafurahia matatizo ya wengine yanapotokea katika maisha. Kuna watu ambao wanapoona mtu amepata tatizo, amepata shida, wao kwao ni sherehe, wao kwao ni furaha. Na maisha yametofautiana sana. Wakati kuna watu ambao wanaona huzuni, wanasikitika na mambo mengine, lakini kuna watu ambao wanafurahia wengine wakipata matatizo, wengine wanapopata shida wao wanafurahia. Wachawi kwa mfano, wachawi wanapoona mtu amepata shida wanafurahia. Mapepo, majini, mashetani na roho mbalimbali za ibilisi zinapoona tumepita kwenye changamoto, kwenye shida fulani, zinafurahia. Unafahamu, niseme maneno haya kwamba Mungu anayo makusudi na watu wake, na ndio maana leo ninalo neno kwa ajili ya kukutia moyo. Ni neno ambalo litakutia moyo na litakusaidia sana. Utakuwa mbali na kuonewa, utakuwa mbali na kuonewa, utakuwa mbali na kuonewa, utakuwa mbali na kuonewa. Unafahamu haya maandiko katika kitabu cha Isaya yalihusu taifa la Israeli ambalo linafananishwa kama mke. Unaona, linafananishwa kama mke, lakini pia kama jinsi ambavyo mke anakuwa na bwana wake, bwana wake ambaye ni Mungu. Kwa hiyo taifa la Israeli lina mfano huo. Wakati walipokuwa wanatenda dhambi, Mungu aliwaacha. Walipotenda dhambi, Mungu aliwaacha. Mungu alikuwa mbali na wao, na hata wakapelekwa mpaka utumwani na mambo kama hayo. Walikwenda kule Babeli, kuna wakati ambapo walikwenda utumwani, lakini walipomrudia Mungu, Mungu naye akawarudia. Ndicho kitu ambacho ni kubwa. Mara nyingi tunapopita kwenye changamoto, kwenye shida ambazo zinasababishwa na sisi kuwa mbali na Mungu, tunapomrudia Mungu, Mungu naye anaturudia sisi. Hili ni jambo ambalo ni kubwa, jambo la heshima, jambo la kipekee. Mungu yeye hashikilii matatizo ya mtu na kiburi na mambo mengine kama hayo. Mtu anapomrudia Mungu naye anamrudia. Ana shida juu ya mtu yeyote. Kwa hiyo taifa la Israeli lilikuwa hivyo, walikwenda utumwani kule Babeli, walikaa huko, kulikuwa na mateso, kulikuwa na shida, kulikuwa na mambo mengi ya kitumwa ambayo walipelekeshwa kule. Kwa walipotenda dhambi, Mungu aliwaacha wakaenda utumwani. Lazima tufahamu dhambi zinawafanya watu wengi wawe watumwa. Tunakuwa watumwa katika maisha, tunakuwa watumwa katika mambo ya dhambi, tunakuwa watumwa katika mambo ambayo tumekuwa tukifanya siku baada ya siku. Tunakuwa watumwa chini ya utumwa wa shetani. Tunafanya vitu kulingana na vile ambavyo shetani anataka, na wala si vile ambavyo sisi tunataka, wala si vile ambavyo Mungu anataka. Unaona, dhambi huwa inawapeleka watu katika hali ya utumwa. Lakini wana wa Israeli walipomrudia Mungu, Mungu naye aliwarudia. Walikuwa na ile aibu ambayo ni ya kuachwa. Hii habari inaeleza mambo mengi katika sura hii. Walikuwa na ile aibu ambayo ni ya kuachwa, ile hali ambayo ni ya kusahauliwa.
Unaona, ule upendo wa Mungu ulikuwa kama umeondoka kwao kabisa, na walikuwa wameachwa na mambo mengine kama hayo. Lakini Biblia inasema hivi ya kwamba Biblia inasema hivi, walipomrudia Mungu, Mungu naye aliwarudia wao. Kwa maneno mengine, mateso na taabu zile zilikuwa za muda. Ile shida ambayo iliwakabili ilikuwa ya muda. Mungu anazungumza katika maandiko haya kama na mtu ambaye amekata tamaa, kama na mtu ambaye amechoka, kama na mtu ambaye amedharauliwa, kama na mtu ambaye ameachwa, kama na mtu ambaye anaonekana kama si kitu. Mungu anazungumza na mtu wa jinsi hiyo. Unaona, mtu ambaye ameachwa, amekata tamaa, na adui wametumia hilo tatizo lake, wametumia hiyo shida yake kuweza kumcheka, kuweza kumdharau, kuweza kumuona kwamba si kitu. Wamekusanyana, wameweka vikao, wamefurahia, wamefanya mambo mbalimbali. Na ndio maana unaposoma katika haya maandiko tena, Biblia inasema katika ule mstari wa 14, utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hutaogopa, na mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia. Lakini angalia mstari wa 15, tazama yamkini wanakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Wanakusanyana akina nani? Wale ambao ni adui zako. Wanakusanyana akina nani? Wale ambao wanakupiga vita. Wanakusanyana akina nani? Wale ambao wanakuona si kitu. Wanakusanyana akina nani? Wale wanaokudharau, wale wanaoweka vikao vya kinyume kinyume na wewe. Yamkini wanakusanyana, lakini si kwa mashauri ya Mungu. Biblia inasema hivi ya kwamba watu wote ambao wanakusanyana juu yako wataanguka kwa ajili yako. Haleluya! Ninalipenda hili kwa sababu mtu anayekusanyika kinyume cha mtu wa Mungu, maandiko yanasema ataanguka. Biblia inasema ataanguka. Waliokoka wanatakiwa kufurahia hii, watu wanaompenda Mungu wanatakiwa kufurahia hii kwa sababu wataanguka, maadui wataanguka. Ndivyo Biblia ambavyo inasema hapa. Lakini mstari wa 16, nimemuumba mhunzi afukuzaye moto wa mkaa, akatoa silaha kwa kazi yake, nami nimemuumba mharibu ili aharibu. Unafahamu mhunzi ametengenezwa na Mungu, ameumbwa na Mungu, na anatengeneza vifaa ambavyo vya kufukuta moto ili atengeneze silaha, mapanga, visu na vitu kama hivyo. Lakini ameumbwa na Mungu. Na Mungu huyu ambaye ameumba huyo ndiye ameumba pia wale ambao wanaonekana kama adui zetu, wale wanaonekana kama waharibifu. Ni watu wa Mungu, wameumbwa pia na Mungu, ni watu wa Mungu, lakini wamejiweka kuwa kinyume na mambo mengine. Hasa Mungu aliyewaumba yeye ndiye ambaye anasema haya. Ni maneno ambayo anasema na Mungu ambaye amewaumba yeye mwenyewe. Na ndio maana anasema sasa kwenye mstari wa 17, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Haleluya. Na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kuwa mkosa. Anasema huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana. Kwa mtu ambaye anamwamini Mungu aliye hai, Biblia inasema kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kuwa mkosa. Ni maneno ya Mungu, ni maneno yenye nguvu, ni maneno ambayo unaweza ukayachukua ukatembea nayo popote ukiwa kifua mbele bila kuogopa mtu yeyote, kwa sababu ni maneno ya Mungu. Na anasema wazi, huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana na haki yao inayotoka kwangu mimi. Mimi ninapenda hii kwa sababu ni haki yangu inayotoka kwa Bwana, kwamba kila silaha itakayofanyika haitafanikiwa, na kila ulimi ambao utainuka katika hukumu nitahukumu kuwa mkosa. Ni jambo la kipekee. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anaweza kutupigania katika mambo mengi. Yale ambayo ameyasema yeye lazima anaweza kuyatimiza. Hashindwi na kitu chochote. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Anasema utakuwa mbali na kuonewa. Utakuwa mbali na kuonewa. Ngoja nikupe mfano mwingine ambao ni mzuri na ni wa kipekee sana. Katika Mathayo sura ya 28. Mathayo 28, lakini kwenye mstari wa kwanza mpaka wa 6. Biblia inasema hata sabato ilipokwisha, ikipambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi.
Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akalivingirisha lile jiwe akalikalia. Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu. Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njoni mpatazame mahali alipolazwa. Bwana Yesu apewe sifa. Unafahamu, huu ni mfano ambao ni wa kipekee sana, na ni mfano ambao ni wa kufufuka kwa Yesu Kristo mwenyewe. Biblia inasema wakati Yesu Kristo anafufuka, ile siku ya kwanza ya juma, palikuwa na tetemeko, nchi ilitetemeka, kuna hali zilitokea, kuna vitu ambavyo vilitokea, na watu walikwenda pale wakiwa wamejaa hofu, wamejaa wasiwasi. Wakina Mariamu Magdalena walikwenda pale ili kuangalia jinsi ya mambo yalivyotokea, lakini nasema kwamba malaika alishuka kutoka mbinguni akaja akalivingisha lile jiwe ambalo lilikuwa limefunga mlango wa kaburi. Lile jiwe alipolivingisha, maandiko yanasema akalikalia. Haleluya! Jiwe hili lilikuwa kama kizuizi cha kuzuia katika mlango wa kaburi, lilikuwa kama kizuizi cha kuzuia ili Yesu asitoke kaburini. Na lakini malaika waliposhuka, maandiko yanasema kulikuwa na tetemeko, na waliposhuka wakaliviringisha lile jiwe, wakaliweka pembeni, wakalikalia, ili mlango uwe wazi kwa ajili ya Yesu Kristo kutoka. Na kwa maneno mengine nataka nikwambie katika jioni hii ya leo ya kwamba Yesu Kristo afanye njia kwa ajili ya maisha yako, na lile ambalo ni kizuizi, kile ambacho ni kizuizi, malaika washuke wavingishe hilo jiwe pembeni, waliweke kando na kulikalia, kama jinsi ambavyo ilitokea mahali hapa. Na Biblia inasema na wale watu kwa kumwogopa na mambo mengine, lakini wale wanawake ambao walikwenda kwenye mstari wa 5, malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua kwamba mtafuta Yesu aliyesulubiwa. Msiogope, hamna haja kuwa na hofu, hamna haja kuwa na hofu na matatizo na mambo mengine kama hayo. Kuna watu ambao wanatamani uumwe, kuna watu ambao wanatamani upate shida, kuna watu ambao wanatamani ufukuzwe kazi, kuna watu ambao wanatamani ndoa yako ivunjike, kuna watu ambao wanatamani matatizo yatokee katika kazi yako, kuna watu ambao wanatamani ufe kabisa, usionekane katika dunia hii ya leo. Lakini nataka nikwambie, kuna watu ambao ni waonevu juu ya maisha yako. Katika ibada hii nataka nikwambie, utakuwa mbali na kuonewa, utakuwa mbali na kuonewa, utakuwa mbali na kuonewa, utakuwa mbali na kuonewa. Ndivyo maandiko ambavyo yanasema. Unafahamu, unaona kwa mfano wakati Mtume Paulo alipopita katika matatizo na changamoto mbalimbali, alipita kwenye shida mbalimbali, na alipopita katika shida mbalimbali, nitasoma tena andiko lingine ambalo pia litakusaidia kwenye Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume. Hili andiko litakupa picha fulani ambayo itakusaidia. Hata kama hujapata picha iliyo sawa katika hilo andiko ambalo limepita, utapata picha hapa. Katika Matendo ya Mitume 28 mstari wa kwanza, Biblia inamuonyesha Mtume Paulo akiwa wamekwenda katika mji fulani, na walipofika katika ule mji, maandiko yanasema walipofika pale palikuwa panaitwa Melita. Walipofika pale Melita, wenyeji wakawafanyia fadhili, wakawakaribisha, wakaweka wakawasha moto, wakaweka kuni pale, na kwa sababu ya baridi watu walikuwa wanaota moto na mambo mengine. Lakini wakiwa pale, angalia, nyoka alitoka katika ule moto kwa sababu ya zile kuni na mambo zimewekwa, kuni zilikotoka labda zilibeba nyoka au chochote. Nyoka alitoka, na alipokuja yule nyoka akaviringisha ule mkono wa Paulo, akauzunguka mkono wa Paulo yule nyoka. Na alipozungusha mkono wa Paulo, watu wakawa wanashangaa nini kimetokea. Lakini Biblia inasema Paulo akanyosha mkono wake katika ule moto, akatikisa namna hii, yule nyoka akadondoka katika ule moto. Na alipodondoka, Biblia inasema wenyeji walipomwona yule nyoka akawa anazunguka zunguka mkononi mwa Paulo, wakaambiana wao kwa wao, haikosi huyu mtu ni muuaji ambaye ijapokuwa ameokoka katika bahari na mambo mengine, lakini ile haki haimwachi Kuishi. Unaona, haki haimwachi kuishi. Watu wanaona mtu ana tatizo, nyoka amemviringisha katika mkono, lakini hakuna anayemwonea huruma katika hilo. Hakuna ambaye anaona huruma katika hilo. Biblia inasema watu wale wakasema, haikosi kwamba ni mtu mwenye dhambi, haikosi kwamba ni muuaji huyu, na haki haimwachi kuishi. Kwenye mstari wa 5 Biblia inasema, lakini yeye akamtukusia motoni asipate madhara. Hili ni jambo ambalo ni kubwa. Paulo akamtukusia motoni asipate madhara. Kwa nini? Kwa sababu Bwana alikuwa upande wake. Na tunapokuwa upande wa Bwana lazima tuwe tayari. Bwana atatuokoa katika madhara mbalimbali tusiyapate. Utakuwa mbali na kuonewa. Ndivyo maandiko ambavyo yanasema, utakuwa mbali na kuonewa. Kwa hiyo Paulo akamtukusia yule nyoka katika moto. Kwenye mstari wa 6, wao wakadhani ya kuwa atavimba au kuanguka chini kwa ghafla. Na wakiisha kumwangalia sana na kuona kwamba halimpati dhara lolote, wakageuka wakasema kwamba yeye ni Mungu. Haleluya! Wakageuka wakasema kwamba yeye ni Mungu. Kwa maneno mengine, walikuwa wanaangalia tatizo limempata, hakuna anayesema twende hospitali. Tatizo limempata, hakuna anayesema kuna dawa hapa kidogo ya kupaka. Tatizo limempata, hakuna ambaye anapanga kumsaidia. Hapana, wao walikuwa wanamtazama tu, wanasema kwamba na kuna madhara atampata, labda atavimba, labda chochote. Na ndivyo maisha ya watu walivyo. Wakati mwingine wanakutazama, ndoa yako ikiwa inaleta changamoto, kuna shida fulani zinatokea, kuna watu ambao wanafikiri kwamba hiyo ndoa itakufa, wanakutazama tu. Wakati mambo ya kazi yameleta shida kidogo, kuna watu wanafikiri kwamba hiyo kazi itakufa, wanakutazama tu. Wakati kanisa limeleta shida kidogo, wengine wanafikiri kwamba hilo kanisa litakufa, wanakutazama tu. Na ndivyo walivyofanya hawa watu, walikuwa wanamtazama tu, na kadri walivyomtazama wakaona muda unakwenda, saa zinakwenda, hajapata madhara yoyote. Na ni maombi yangu kwamba matatizo yanayokukabili yasilete madhara katika jina la Yesu. Ndoa yako isiwe na madhara, familia yako isiwe na madhara, eneo la kazi isiwe na madhara, kusiwe na madhara yoyote ambayo yatatokea. Walipoona kwamba hakuna madhara ambayo yanatokea, hakuna madhara ambayo yanatokea, wenyewe wakasalimu amri, wakasema haikosi huyu mtu ni Mungu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo haikosi kwamba huyu mtu ni Mungu, maana sasa wamenyosha mikono. Naomba kwamba maadui zako wanyoshe mikono, maadui zako waseme hakika huyu mtu anaye Mungu, hakika huyu mtu anaye Yesu Kristo katika maisha yake, na ndio maana yuko salama katika maeneo mbalimbali, ndio maana yuko salama katika ndoa yake, ndio maana yuko salama katika kazi yake, ndio maana yuko salama katika biashara yake. Unafahamu, ninatamani katika wakati huu unaposikiliza ujumbe huu, mahali popote ambapo upo, ikiwa ni kanisani, ikiwa ni nje ya kanisa, ikiwa ni sehemu zile ambazo watu wanatufuatilia katika mitandao ya kijamii au popote pale, ninatamani kabisa kwa moyo wangu adui zako wabadili mitazamo juu yako, waseme hakika Mungu yupo anakupigania. Natamani adui wabadili mitazamo, ile mitazamo ya kufikiri kwamba utakufa, ile mitazamo ya kufikiri kwamba utashindwa, ile mitazamo ya kufikiri kwamba hutafanikiwa, ile mitazamo ya kufikiri kwamba hutaweza, waibadili kuanzia siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Unafahamu, nilipookoka mwaka wa 95, miaka ile ya 95 ndio wakati ambapo niliokoka. Niliamua kumwamini Mungu katika kile ambacho amesema. Niliamua kumwamini Mungu katika kile ambacho amesema, na Mungu akawa ni mwaminifu. Nimekutana na maandiko kadhaa ambayo kwa aina moja ama nyingine yalikuwa na challenge kulingana na mahali ambapo nilikuwa nimetoka. Lakini pamoja na hayo, nilikutana na maandiko mengi ambayo yananitia moyo katika maisha ya Kristo. Na nataka nikuhakikishie katika siku ya leo, toka nilipookolewa mpaka siku hii ya leo, sijajuta kumwamini Yesu Kristo kama Bwana. Sijajuta kabisa na wala sina mpango wa kujuta. Amekuwa ni Mungu mwema katika maisha yangu. Nimepita katika vipindi tofauti tofauti nikimwona Mungu katika maisha. Nimepita katika vipindi tofauti tofauti ambavyo ninazo shuhuda za kutosha juu ya maisha yangu katika suala hili la wokovu. Nikutie moyo, Hata kama unapita katika changamoto yoyote, Biblia inasema utakuwa mbali na kuonewa. Ni Mungu mwenyewe amesema, ni ahadi ambayo ametoa, ni neno lake linasema vile, utakuwa mbali na kuonewa. Wala usiogope, wala usikatishwe tamaa, wala usikatishwe na kitu chochote kile. Hapana, ni Mungu mwenyewe amesema katika neno lake. Najaribu kufikiri wakati mwingine kwamba mimi nimefanyika kuwa mwana wa Mungu. Hii si jambo dogo. Si jambo dogo kufanyika mwana wa Mungu, si kitu kidogo. Wakati mwingine tunajivunia kuwa watoto wa mzee fulani, kwa sababu huyo mzee ni tajiri, kwa sababu huyo mzee ni maarufu katika mji, kwa sababu huyo mzee tunajivunia tu kuwa mimi ni mtoto wa fulani, mimi ni mtoto wa fulani. Lakini angalia, tumefanyika kuwa wana wa Mungu. Hili ni jambo ambalo la kipekee. Angalia jambo lingine nikwambie. Biblia inasema tumehamishwa kutoka katika nguvu za giza na kuwekwa katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Unatolewa katika ufalme wa nguvu za giza, unatolewa katika mashetani, unatolewa katika nguvu za yule mwovu, unatolewa ule upande wa pili ulio mbaya. Umehamishwa. Mkristo ni mtu ambaye amehamishwa. Popote ulipo, tembea kifua mbele ukijua kwamba umehamishwa kutoka katika ufalme wa giza, kutoka katika ufalme wa shetani kwenda katika ufalme wa mwana wa Mungu. Ni jambo ambalo ni kubwa, ni kubwa kabisa, na ni jambo ambalo twaweza kujivunia. Maandiko katika sehemu nyingine yanasema kwamba tumefanyika kuwa wafalme na makuhani. Tumefanyika kuwa wafalme na makuhani kwenye ule ufalme. Maandiko yanasema katika waraka kwanza wa Petro, tumefanyika kuwa wafalme. Tembea kama mfalme, tembea kama mfalme mahali popote pale, tembea kifua mbele, wala usikate tamaa kwa sababu kuna kitu ama kuna changamoto ambayo unapitia. Hapana, wewe ni mtu ambaye ni wa kipekee. Lakini ngoja nikwambie kitu kingine. Biblia inasema tumepita kutoka mautini na kuingia uzimani. Waraka kwanza Yohana sura ya 3 mstari wa 14 mpaka wa 15. Tumepita kutoka mautini na kuingia uzimani. Mautini ni wapi? Sehemu za mateso. Mautini wapi? Sehemu za taabu. Mautini wapi? Kwenye ufukara, kwenye laana, kwenye mikosi, kwenye shida. Tumepita kutoka mautini, Biblia inasema, na kuingia uzimani. Kuna vitu ambavyo vinafariji. Nilifarijika sana na kukutana na maandiko kama hayo ambayo yananitia moyo. Haijalishi kama ndugu walinikataa, haijalishi kwamba kuna watu ambao walinipinga, haijalishi kwamba kuna watu ambao walikataa habari ya wokovu wangu, lakini ninachokiamini ni kwamba Mungu alikuwa upande wangu na alinitia moyo sana kupitia maandiko, na hata leo naweza kutembea kifua mbele. Lakini zaidi ya yote nataka nikwambie, hata wewe pia unaweza kuwa mbali na kuonewa. Bwana anakutia moyo katika maandiko hayo. Unamkumbuka mtumishi wa Mungu Daudi katika maandiko matakatifu. Daudi alikuwa akiwachunga kondoo za baba yake, na alipokuwa mchungaji alikuwa mtu mdogo wa kawaida anayedharaulika, anayeonekana kama si kitu au chochote kile. Lakini angalia wakati dubu alipokuja na wakawa wanataka kunyang'anya watoto wa kondoo, wakati simba walipokuja wanataka kunyang'anya watoto wa kondoo katika lile kundi, maandiko yanasema Daudi alikataa, alipambana na dubu akamshinda, alipambana na simba akamshinda. Kwa nini aliweza kushinda? Mungu alikuwa upande wake. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa mbali na kuonewa. Alikataa simba wasimonee, alikataa dubu wasimonee, alikuwa mbali na kuonewa. Angalia wakati anapambana na Goliati. Goliati alikuwa anatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Goliati alikuwa anatukana watu waliookoka. Goliati alikuwa anatukana, anasema chochote kile, kwa sababu tu ni mwanajeshi, kwa sababu ana uwezo, kwa sababu ni jemedari wa huko alikotoka na mambo mengine. Lakini Daudi alikataa kuonewa. Unaweza hata wewe katika siku hii ya leo kukataa kuonewa na shetani. Unaweza kukataa katika siku hii ya leo. Neno linasema nimewapa amri ya kukanyaga nge na nyoka na nguvu zote za yule adui. Maana yake nini? Mnaweza kukataa, kwamba naweza kukataa kuonewa na shetani, nakataa kuonewa na nguvu za giza, nakataa kuonewa na magonjwa, nakataa kuonewa na umasikini, nakataa. Unaweza kukataa. Haleluya! Unaweza kukataa, haijalishi Kwamba kuna nini? Unaweza kukataa. Biblia inasema hivi katika maandiko mengine, kuna maandiko mbalimbali, na kwenye andiko letu la msingi ambayo tumesoma kuna kweli kuu ambazo zinatajwa pale. Jambo la kwanza ambalo ninaliona ni ustawi wa wale watu. Wale watu ambao waliahidiwa kwamba mtakuwa mbali na kuonewa. Biblia inaambia mtakuwa mbali na kuonewa. Ni jambo ambalo linatia sana moyo. Mtakuwa mbali na kuonewa. Ni Mungu mwenyewe ambaye aliwaahidi hiyo. Lakini pia pamoja na hiyo kwamba alikuwa anawajenga kwa upya, anaijenga Yerusalemu kwa upya. Lakini angalia pia aliwaahidi uaminifu na utulivu ambao watakuwa nao katika maisha yao mapya. Unaona, ni mambo mengine ambayo aliahidi, lakini pia aliwaahidi usalama. Usalama ni kitu ambacho ni muhimu. Mtakuwa mbali na kuonewa. Sasa ninapotaka kwenda kumaliza, nini cha kufanya ili uweze kuwa mbali na kuonewa? Kwa sababu kuonewa ni kitu ambacho haikubaliki. Maisha ya uonevu ni maisha ambayo hayakubaliki. Na nataka nikwambie, ukiishi katika ndoa ambayo mume anakuonea, ukiishi kwenye mambo ya uchumba ambayo mmoja wapo anamuonea mwingine, ukiwa katika eneo la kazi ambayo bosi wako tajiri anakuonea. Nimeona watu ambao wameacha kazi, wameacha vile kwa sababu wamekataa kuonewa. Kuonewa ni kitu ambacho ni kibaya. Unafanyika mnyonge, unafanyika dhaifu, unaonekana si kitu, unaonekana hufai, unaonekana hustahili. Jambo kama hilo lazima uweze kukataa. Sasa nini cha kufanya kama kanisa katika wakati huu na katika ibada hii? Cha kwanza ambacho ni cha muhimu, mwamini Mungu kwamba yeye atakuthibitisha. Maandiko yanasema utathibitika katika haki. Mwamini Mungu kwamba atakuthibitisha. Yeye Mungu akikuthibitisha, lazima uwe mbali na kuonewa. Kwa sababu akisha kuthibitisha anakufanya kuwa ni wake. Akisha kuthibitisha anakufanya kuwa ni wa thamani kwake. Akisha kuthibitisha anakufanya kuwa unastahili ulinzi ambao anawapa wanaye ili waweze kuwa mbali na kuonewa. Lakini jambo la pili ambalo ni muhimu, waamini watumishi wake ambao amekupa. Unaona katika wakati wa Yehoshafati watu waliambiwa, mwamini Bwana Mungu wenu mpate kuthibitika. Mwamini Bwana Mungu wenu mpate kuthibitika. Akasema waaminini watumishi wake manabii mpate kufanikiwa. Kwa hiyo, kwa sababu ni mtu ambaye unataka kuwa mbali na kuonewa, lazima umwamini Mungu aliye hai uweze kuthibitika. Lakini uamini watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu wamewekwa na Mungu kwa makusudi. Na ndio maana si kila mtu ni mtumishi. Watumishi wa Mungu wamewekwa kwa makusudi. Tupo kwa makusudi kwa ajili ya kusaidia ili uweze kufanikiwa. Ni kitu ambacho ni cha muhimu. Jambo la tatu ambalo nataka kuzungumzia, usiogope vita, kwa kuwa vita si vyako. Vita ni vya Bwana. Vita si vyako. Usiogope. Unapoogopa, mahali popote ambapo utaogopa, fahamu ya kwamba unayemwogopa atakuonea. Anaweza kuonea kimitazamo, anaweza kuonea kimawazo, anaweza kuonea tu akikukandamiza kwa sababu unamwogopa. Chochote ambacho unakiogopa ina maana kinaweza kukandamiza. Chochote ambacho unakiogopa ina maana kinaweza kukuonea. Nikwambie, kwa hiyo usiogope vita, usiogope kitu chochote, kwa sababu Mungu atakuwa upande wako. Kwa wale ambao wanataka maandiko, sisomi maandiko, Mambo ya Nyakati wa Pili 20:14. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 14 mpaka wa 15. Kwa wanaotaka maandiko watasoma hayo, lakini pia utasoma mstari wa 20. Ni muhimu. Anasema waaminini, muaminini Mungu, lakini pia waamini watumishi. Alafu pia anazungumzia juu ya kwamba msiogope vita. Ni kitu ambacho ni cha muhimu. Kuna jambo la nne ambalo nataka nikwambie, mkimbilie Mungu wakati wa mateso yako. Zaburi ya 46 mstari wa kwanza. Ni kweli unapita kwenye changamoto, kwenye shida fulani ambazo zinaweza zikafanya ukaonewa, lakini kitu gani unaweza ukafanya? Mkimbilie Mungu, kwa sababu huna uwezo binafsi wa kukusaidia, huna uwezo binafsi wa kukutoa katika hiyo shida. Kwa hiyo cha kufanya nini? Mkimbilie Mungu. Ni kitu ambacho ni cha muhimu sana. Hii ni kwenye maombi na mambo mengine kama haya. Unakumbuka kwa mfano Yusufu yule wa Misri, yule ni kielelezo cha ajabu, kwa sababu watu walimkataa, watu walimtesa, watu walimuuza utumwani na mambo mengine, lakini aliendelea kumtazama Mungu. Mkimbilie Mungu wakati wa mateso yoyote, Mungu atakuwa upande wako. Lakini kuna jambo la tano nataka nikwambie, fanya kazi ya Mungu kwa bidii. Kwa bidii. Katika Warumi 12:11 inasema kwa bidii.
Si walegevu, mkiwa na juhudi katika roho zenu, mkimtumikia Bwana kwa bidii. Fanya kazi ya Mungu kwa bidii. Mungu hawezi kukuacha unapofanya kazi kwa bidii. Mungu hawezi kukuacha. Unakumbuka wakati wa Ayubu. Ayubu alifanikiwa sana, lakini baada ya yale mateso ambayo alipitia na mambo mengine, ilionekana kama angekata tamaa, lakini kwa sababu walijua hizi siri, aliendelea kufanya kazi kwa bidii akimkiri Bwana, na mwisho wa Ayubu ulikuwa ni mkubwa. Angalia juu ya Shadraka, Meshaki na Abednego, walijaribu kuonewa katika kule Babeli, walijaribu kuonewa na walionewa kiasi kwamba mpaka wakatupwa katika tanuru lile la moto. Lakini kwa sababu walikuwa wanamjua Mungu aliye hai anaweza kuwatoa katika mateso na katika taabu, walimkimbilia yeye, walimkiri yeye, walimwamini yeye, haijalishi kwamba watu wanasema nini. Angalia wakati wa Danieli kwa mfano, alitupwa kwenye tundu la simba, lakini alichofanya alimtazama Mungu. Kanisa, ni vizuri tuweze kufahamu, tukimkimbilia Mungu katika mambo mbalimbali, Mungu atakuwa upande wetu. Ni jambo ambalo lazima uweze kufahamu. Kwa ninapomaliza katika wakati huu na katika saa hii, kanisa niwahakikishie tunao usalama. Utakuwa mbali na kuonewa, mtakuwa mbali na kuonewa kabisa, haijalishi, lakini utakuwa mbali na kuonewa ukifanya nini? Kwanza, ukimwamini Mungu. Pili, ukiwaamini watumishi wake. Tatu, usiogope nyakati za vita. Nne, mkimbilie Mungu kwa maombi wakati kuna mateso au shida inatokea. Ndani ya moyo wako mkimbilie Mungu. Ana uwezo, haijalishi kama kuna nini ambacho kinatokea, anaweza kukupigania na anaweza kukutetea. Mungu akubariki sana. Uwe na wakati mwema, uwe na wakati wenye baraka, uwe na wakati wenye ushindi, uwe na wakati wenye kumuona yeye, katika jina la Yesu Kristo. Amen.